Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Kungwi.
Kungwi la Afrika.
Yes.
Nimeona mambo ulikuwa unayafanya pamoja na Kimbunga. Kimbunga nimeona bwana nguvu zake, ameweza kuvuta kitu kutoka sehemu moja kukileta sehemu nyingine. Hizi nguvu si za mchezo mama.
Sana. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa nawahakikishia wa Afrika kwamba nguvu zipo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Wao wakawa wanafikiria hivi kweli zipo nguvu walizokuwa wakitumia wafalme, nguvu walizokuwa wakitumia mababu zipo. Mimi sasa nimewahakikishia tena kwa mara nyingine tena kwamba nguvu zipo. Nimeshuhudia.
Kungwi, nilikuona pale unamfunga kitambaa cheusi mgongoni. Ile ilikuwa inaashiria nini?
Inaashiria kwamba yule jini wake anahitaji nguvu, yani anahitaji kwamba afungwe kisawasawa aweze kupambana. Yani pale ilikuwa ndo anatuhakikishia kwamba pambano sasa ndio linatakika kufanyika hapa.
Ah? Kuku yule akachinjwa akakula damu.
Mimi nakwambia nguvu zipo Afrika, nguvu zipo.
Ndiyo, ndiyo.
Nguvu Afrika zipo kwa sababu mimi nimemshuhudia kimbunga anacheza na kioo, anacheza na usinga, anacheza macho.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Unajua macho kama ya bundi yanaenda huku na huku. Mimi nikasema leo hapa pata tokwa jasho. Moyo unadunda, lakini nikasema kwa nguvu za kimbunga na nguvu ambazo sisi tunazitafuta leo, sitoi macho yangu, sisogezi mguu wangu mpaka nihakikishe kimbunga alichonihakikishia kwamba je, kitafanyika. Mimi nimekiona kimefanyika, kitu kimevutwa cha ajabu. Kimeletwa pale na hichi kitu kilikuwa kinajigeuza, yani kinakuwa nyoka. Nyoka anazunguka kwenye mji wa huyo mtu mteja wake.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Alafu nyoka tunajua anatema sumu, Kwa hiyo ile sumu anazotema yule nyoka ndio uadui ambapo ule uadui ndio unamdhuru yule mteja wake.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo ameuvuta sasa yule nyoka, ameutoa ule uadui kutoka kwenye mji ule na kuuvuta hivi. Watu wa Tanzania wameshuhudia, wameona, sawa, na bado nitakuwa nazidi kumfuatilizia kimbunga ili nijue nini anatumia sasa, power ambazo ameachiwa na babu yake. Maana alisema babu yake mzaa mama ndio amemwachia ule ufalme ambao yeye anautumia na nguvu za wanajini.
Ndiyo.
Umeona? Kwa hiyo mimi nawahakikishia tena na tena Watanzania wenzangu, Urithi TV na United Kingdoms of Africa wanatuwezesha sisi tuweze kufuata zile nguvu ambazo zilikuwepo, na mimi nakuhakikishia bado zipo.
Haya mambo tulikuwa tunayaona kipindi fulani hivi cha nyuma sana. Haya mambo yalikuwa yanaonyesha kuna mtaalamu mmoja anaitwa Manyaunyau.
Ala.
Naye alikuwa anafanyaga mambo kama alikuwa anafanya kimbunga kipindi hicho. Sasa yeye Manyaunyau alikuwa anamchinjaga hadi na alikuwa anamchinja nini nyau, anakula damu yake kabisa.
Oho. Kimbunga pia ameniambia nataka paka.
Alikuwa anataka paka.
Ala! Kimbunga aliniambia mimi namtaka paka mweusi, paka, naomba damu ya paka. Mimi nikamwambia damu ya paka baba Kimbunga, tutaipata wapi? Mbona unaanza kunitisha Kimbunga? Nianze kukimbia dada yako mimi? Paka tena? Mimi namtaka paka, damu hainitoshi. Hichi kitu ni kikali kinachokuja, sasa tunafanyaje? Ndio amemwambia sasa nataka kuku, akakata ule kuku. Akaliwa pale, akanyonya damu. Kimbunga akasema funga kifua. Funga kifua, kitu iko hapo anakivuta. Mimi pressure inapanda, inashuka, lakini mwisho wa siku ukiwa unatafuta nguvu za Afrika uzipate, basi utapambana.
Pressure inashuka.
Kwenye mapango tutaingia, kwenye milimba ya nyuki tutakwenda, kwenye mapembe kama vile anatoa kimbunga mijoka tutapambana, ili mradi sisi tunataka tutafute nguvu ambazo zilikuwa zinafanywa huko nyuma, nguvu ambazo zilikuwa zinawaweka watu sawa, zinawapa watu amani.
Yeah. Tunapenda.
Leo hii kimbunga amenionyesha kwamba amani bado ipo. Kama unaweza kutoa kitu mbali na ukakileta hapa watu wakakishuhudia, nguvu zipo.
Zipo. Nimeisikia vile vile historia yake kwamba alikuwa ni mchezaji mpira.
Ndio.
Baada ya hapo akatoka Yanga B, akaenda Simba B, akaenda Azam B, ndo alipomkuta hayo majanga kwamba goti lilikuwa linamuuma na macho akawa haoni. Mimi naamini kabisa Kimbunga alipelekwa hospitali na wakapeleka na kwenye upande mwingine.
Ina maana hospitali walishindwa kuona tatizo la kimbunga.
Ala.
Upande wa pili wameweza kuliona tatizo la kimbunga, wakamwita wakamfanyia dogoli ndani ya siku 4.
La kimbunga. Umeona
Baada ya kumfanyia dogoli akakabidhiwa mizigo na amedumu nayo, na nafikiri ndani ya miaka 9, amesema miaka 9 8 anaimiliki hiyo mizimu.
eh? 9 8 mizimu 9.
Kitu ambacho nachokijiuliza, kwa nini kimbunga, hii inazungumza kuhusu mimi binafsi, kwa nini kimbunga asizaliwe moja kwa moja na hizo pawa mpaka ameletewa matatizo akiwa labda kwenye mchezo wa mpira au akiwa kwenye matatizo mengine ndo akaletewa hilo tatizo ndo liweze kugundulika? Na maana mtu mwenye nguvu hawezi kugundulika mapema pasipo kutokea na tatizo.
Anaweza kugundulika mapema. Anaweza kugundulika mapema sana. Mi najua mpaka anashindwa kucheza mpira kiwanjani. Mimi najua zile nguvu ndio zilizokuwa zinafanya mpaka asicheze mpira, kwa sababu kama madaktari walishindwa kuona kwamba ili goti lina shida, si ndio? Lakini waganga wa jadi, ndio mila na desturi zote tunazungumzia, wakaona kwamba huyu ana shida. Basi mimi najua zile nguvu kimbunga alizaliwa nazo. Ila unajua ukiwa katika umri mdogo hata mtu ukimwambia jamani, mimi mwenzangu labda nikilala naota kitu fulani, mtu anashindwa kukuamini. Anasema huyo utoto bwana, mwacheni akacheze. Wewe nenda kacheze bwana, anatupotezea muda. Umeelewa vizuri?
Ndiyo, ndiyo.
Kumbe mtu anakuwa tayari ile tatizo analo, na kila anavyozidi kukua ile tatizo ndo linasogea sasa. Linasogea. Kwa jinsi nilivyomsoma Kimbunga, jinsi alivyokuwa anahama timu hapa na pale, pia hiyo hiyo mizimu ilikuwa inambana, kwa sababu haiwezekani wewe uwe Mtibwa Sugar, sawa? Ukakaa pale watu wamekukubali wewe unakaa, unaambia alikuwa golikipa mmoja hatari sana.
Aliniambia naye anapiga 9 moja ya hatari, anapiga kamba moja za hatari.
Hatari sana. Umeona eh? Kwanza mrefu.
Kwa umri wa mpira, kwa uchezaji wa mpira na vigezo vyote, kwa muonekano wa kimbunga, mtu yote akimwangalia anajua kabisa huyu ni mcheza mpira.
Mrefu. Umeona sasa eh?
Sasa kuja kwenye upande wa pili huu ndo penye tatizo.
Hapo hey, ndio maana mimi nilikwambiaga nyuma pale, niliweza kuhadisia story moja kwamba kumbe mtu basi anapokuwa na zile nguvu kuna vichangamoto fulani anavipitia.
Lazima ukutane navyo.
Sasa nimekuja kumsoma Kimbunga sasa jinsi alivyokuwa anaongea kwamba mimi bwana nilikuwa naenda kufanya nacheza mpira kwenye timu kubwa, lakini nikitoka timu hii ina maana napandishwa tena. Ina maana ukitoka timu hii ukipandishwa timu nyingine, si ndio cheo sasa pale daraja inapanda.
Unapandishwa daraja. Na daraja inapanda.
Lakini ninapofika sasa kule kwenye kiwanja sasa nionyeshe maujuzi yangu sasa, pale ndio ninapofeli. Nikajua hizi nguvu alitoka nazo chini.
Sasa hapo hapo kungwi, hapo hapo kungwi, hapo hapo kungwi.
Haya. Ehe.
Sawa. Sisi Waswahili bwana, wenyewe wanasema kwenye mpango wa Mungu na mkono wa mtu upo.
Ndio.
Kwenye mafanikio ya kimbunga kwenye uchezaji mpira, watu waliamini kabisa kwamba anaweza akacheza nini kiwango akapanda akaja kucheza Premier kubwa kuja juu, ili tusimpeleke huko, hebu tumwangushe.
Ndio. Kiwango kizuri. Ndio. Sawa.
Inasemekana ama kwa ufahamu wangu mimi, kimbunga alipigwa mashine.
Hapana. Kwa jinsi nilivyosoma Kimbunga katika history ambaye kanihadisia, hatuwezi kubishana.
Kongo tutabishana, Kongo hapa tutabishana. Kwa sababu gani?
Ehe.
Mi natafuta nguvu, nitaipataje nguvu? Ni lazima niende kwa mtu ambaye mwenye nguvu aniambie nguvu zangu mimi nazipata vipi. Umenielewa?
Ndio.
Kwa mfano mathalan, Kimbunga alipopatwa na hayo matatizo akiwa kwenye klabu ya mpira, sawa, baada akaenda hospitalini akagundulika labda tatizo hilo halipo, sawa.
Ndio. Ndio.
Watu kuna, naamini kabisa kuna baadhi ya watu wamekaa pembeni ili kumsaidia Kimbunga, wakaona kama hospitali tumeshindwa, basi hebu tumpeleke plan B.
Ndio.
Plan B ni lazima tuongee na wazazi, kama wataafiki tumpeleke hizo plan B.
Ndio. Ndio.
Wamekuja kugundua kwenye wazazi kuna bibi ambaye alikuwa anafanya shughuli hizo, wakamwambia bwana, hebu nileteni huyo mtu huku.
Ndio. Ndio.
Alipopelekwa kule wakamskani, wakajua kabisa ile tatizo lake liko sehemu fulani, ndo likapigwa dogoli.
Ndio. Dogoli.
Ina maana kila kitu kina sababu. Kimbunga hiyo ilikuwa ni sababu yake moja kubwa.
Ndio.
Pengine alipigwa mashine ndo likatokea hilo tatizo, ama sio kupigwa mashine, labda hao wazee ndo wakaamua bwana, wakamficha riziki yake isiwe kwenye mpira, ije kwenye upande mwingine.
Ijo.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa vizuri tu, ila ngoja nikueleze sasa kitu. Ipo hivi, Mimi nina imani kabisa kimbunga hii mizimu yeye ilimchagua. Sasa ili basi usisonge mbele kule ambapo wao kimbunga alitaka aende, lazima wakushushe. Sasa pale kimbunga pale ndio alikuwa anafanyaje? Anashushwa. Kwa sababu gani anashushwa? Huyu kimbunga huyu inabidi turudi tena kwake. Hapa anapokuwa umri wa kwenda shule darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka la saba pale. Pale kwenye la saba pale kutakuwa kuna shida kimbunga alikuwa anazipitia. Umeona eh? Ila mtoto anapokuwa anapitia shida, sisi wazazi tunachukulia zile changamoto za nini? Za ukuaji.
Ndio, ndio.
Unaelewa eh? Unaweza ukawa unavunjika mikono mara kwa mara, unafanya hivi mara kwa mara. Yaani ili mradi tu uwajulishe wazazi kwamba mimi nina changamoto zinanifuata.
Upitie
Umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi na mtoto wa babu yangu yupo pale Morogoro pale. Mtoto huyu yeye alikuwa mara kichwa kinakuwa kikubwa, mdogo. Unajua unamkuta huyu mtoto kwanza jina lake tu, ukisikia tu jina lake tu unajua kabisa huyu haya majina ya uganga uganga haya.
Kuna shida.
Umenielewa vizuri eh? Huyu mtoto yeye alikuwa mara kichwa kinakuwa kikubwa. Wanampeleka hospitali, wanamtazama kidaktari nini, wanaona hana tatizo eh? Basi baba yake akifanya matambiko kichwa kile kinapungua. Okay. Nazungumzia kichwa, unaona kikubwa, ina maana watu daktari wanasema baba kimejaa maji, lakini ukienda kucheki maji hakuna.
Hakuna.
Baba yake akifanya fanya matambiko kuita, manake baba yake alikuwa na histori ya uganga, alafu baba yake alikuwa ni mganga mkubwa pale kijijini. Kwa hiyo watu waganga wadogo wadogo wote wanamtegemea. Unajua mganga akiwa mkubwa matambiko wanamuita yeye ndio anaenda kupunga, wenyewe anaita kupunga. Yaani kile kilichomfanyia kimbunga akasema madogori, wanaita kupunga madogori. Umeona? Kwa hiyo yeye ndio alikuwa tegemezi. Lakini msukosuko mtoto wake alikuwa mdogo anaitwa Maguno.
Maguno.
Ushawahi kusikia hilo jina hilo?
Hapana.
Lipo sasa. Huyu Maguno huyu baba yake asipofanya matambiko yule mtoto ndo anaugua. Kwa hiyo unaona mtoto mizimu anazaliwa nayo eh? Kwa maana inambana yule mtoto ili baba yake ajue hapa kuna shida mimi sijaifanya. Ndio maana nakwambia hata kimbunga kuna changamoto alikuwa anazipitia kwenye staili zile za ukuaji, alafu wazazi wanachukulia kama changamoto za nini?
Za ukuaji za kawaida.
Za kawaida. Kumbe kimbunga tayari ile mizimu ilishamvaa katika mwili, ikawa inambana inambana inambana, lakini katika changamoto za ukuaji unachukulia kawaida.
Kawaida.
Kumbe kimbunga kuna kitu kinamsumbua katika mwili. Lakini mwisho wa siku sasa kimbunga kataka kutoboa, Waswahili wanasema kutoboa kwa njia nyingine. Sasa ile mizimu sasa ndio imesema huko sasa huwezi kutoboa kwa sababu sisi tunataka urudi huko nyuma ufanye nini kazi yetu.
Kwa maana kuna watu wanahitaji kusaidiwa pamoja na yeye.
Ehe. Kwa hiyo yeye sasa ndio kuna watu wanahitaji kusaidiwa, ndo kama awali sasa nyoka anatolewa analetwa.
Huko
Huo msaada huo ujue. Na hizo ni nguvu ambazo yeye anazo.
msaada.
Na hizi nguvu amedhirithi. Kwa hiyo kumbe hizi nguvu watu huwa wanadhirisi, lakini zipo ambazo zinakuja wenyewe zinakuchagua. Nazo zikikuchagua ndio ile unaugua sasa. Unaugua mahututi hospitali kila mara amepelekwa hapa Muhimbili, Mloganzila, sijui Morogoro Rufaa, sijui wapi, hospitali ya Chazi, sijui hivyo yani. Lakini mwisho wa siku watu wataona huu upande sasa plan A hii imeshindikana, hebu turudi sasa huku plani B.
Hapana. Na plan B.
Wakifika kule, jamani, mbona mnahangaika tu? Huyu mbona mzimu huwa bibi yake unataka tu arudi huku ashughulike mambo yao haya, anapona. Eh? Tumemaliza mabilioni haya, bwana, mimi naona mpaka unajua muda mwingine huamini muda mwingine unasema jamani, mabilioni kafanywa upasuaji huyo, sijui kafanywa nini huyo, kaambiwa sijui tumboni ana tezi huyo.
Tatizo dogo tu. Ndio. Ndio, ndio.
Bwana we mganga kweli utamuuliza hata mara 20 ujue. Lakini mwisho wa siku atakwambia kama huniamini fuata ninachokwambia. Lakini mwisho wa siku kweli utajulikana. Basi watu wanafuata ile plan B, yule mtu anakuwa kama ndio mchawi wake ambaye alimchawia, alafu sasa kaamua kumwachia.
Kumuokoa.
Mtu huu anaamka. Akiamka anakuta watu wanapanga foleni sasa kwenda kwake. Ala! Hiyo ipo. Ndio maana nakwambia vitu vinatoka mbali, na ndio maana unakuta mtu ana nguvu. Ndio hizi ambazo sisi leo tunazitafuta na tunazitafuta tena, na mwisho wa siku tutazipata na zitakuwa kama zilivyokuwa mwanzo.
Mimi nataka kuona mzazi atuambie bwana mtoto wake vile anavyokuwa na yale maono ambayo anayoyaona.
Atupigie simu. Mimi natamani sana kumwona mtoto akiwa mdogo, ana maajabu.
Ehe, sana.
Huyu huenda akailinda Afrika.
Hivyo hivyo.
Huyu huenda akatulinda sisi sote kutokana na majanga ambayo yanatukutana nayo sisi.
Sisi mara kwa mara.
Hatuzungumzii majanga ya kurogwa. Sisi hatutaki kuona mtu anamshusha mwenzake kwa kurogwa. Sisi tunataka nguvu zile ambazo za kulinda.
Hatutaki.
Basi sinilinde mimi Magobo, ama isimlinde tu Kungwi, bali tulinde sisi sote.
Hivyo hivyo. Ndio. Sote hivyo hivyo.
Panapotokea matatizo, yeye awe wa kwanza. Bana, kuna tatizo fulani linatokea. Hili tatizo likitokea, mnatakiwa mfanye hivi na hivi na hivi, ili tatizo lisiendelee ama ili tatizo lisidumu.
1, 2, 3.
Hilo ndo lengo letu kubwa, na lengo letu la kuwatafuta watu wenye nguvu, tuwakusanye wote kwa pamoja, watuambie nini ambacho kinachotokea katika bara letu la Afrika, watuambie ni vitu gani ambavyo tunatakiwa sisi tuvilinde kupitia bara letu la Afrika.
Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Tuvifanye hivyo hivyo
Hizi nguvu wasizitumie watu wabaya tena kuja kutuzuru kwa mambo mabaya.
sana. Watumie kwa watu wazuri, waje kutufanyia mema, ni kutunenea vitu ambavyo hata tukikaa tukifikiria kweli tunajua tunachokitafuta leo tumekipata.
Na hata hivyo, mbali na yote, kuna watu wana mashida mengi sana, wamezunguruka sehemu nyingi sana bila mafanikio yoyote.
Sana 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 sana, yoyote
Huenda wamepita kwa waganga, wameenda kwa wachungaji, wameenda kwa mashehe, lakini hawana matatizo, hawana bado tatizo lao bado halijafikia kupona.
lipo hivyo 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 hivyo,
Lakini naamini tukipata hawa wote wenye nguvu, wanaamini kabisa sehemu fulani ukienda moja kwa moja tatizo lako linatibiwa na tatizo lako linakwisha kwa wepesi zaidi.
limekwisha hivyo hivyo sana sana.
Kongwe, basi mimi leo sina mengi sana, nitamani tupate na hadithi, lakini muda wetu ni mchache. Tukutane siku nyingine. Jiandae kwa hadithi bwana, kuna watu wamependa hadithi bwana.
Muda, nashukuru, tukutane tena
Na vile vile tuna kiporo cha kufundisha kuswali kimila. Ili nafikiri tutalijadili vizuri na tutajua njia gani ya kuweza kulifanya ili watu waweze kujua kuswali kimila.
hicho kiporo. Sawa sawa, basi mimi na wewe tupo pamoja. Usikose kusubscribe katika akaunti yetu ya Urithi TV na United Kingdoms of Africa. Utamkuta mrembo anaitwa MC Dogodogo, mimi mrembo wa Kusini, kungwi wa Afrika. Utavipata vingi tu ambavyo wewe ulikuwa uvifahamu wala uvijui. Niko na mwenzangu Magobo. Majina magumu kama mizizi, lakini leo tupo katika kukuwezesha wewe kutafuta kile ambacho sisi tunakitaka. Mimi na imani hata wewe utakitaka na utakipenda zaidi, kwa sababu wewe na sisi wote tuna nia njema tu na tumejiweka katika mstari huu, tunamaanisha kitakachotufaa sisi hata wewe kitakufaa.
Kweli.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.